Naimu asadul akabughudhiwa na katolewa sadulima. Akakimbilia pango kuingia sadulima aljan wanaimu asaduli adui wakenda kwa nyama kupanda sadulima aljan atu wanaimu asaduli buibui mwema mlango kafumba sadulima wanaimu asaduli nayenji wa mangama ya ikataga sadulima atu wanaimu asaduli wana wanaimuha wana wanaimuha wana wanaimuha atuma tuma mukhtari sadul abi sadul swala na salamu sadul zende juu yake sadul zende juu yake sadul zende juu yake sadul zende juu yake sadul wanaimuha sadul.
Wanaimuha, wanaimuha Allah, wanaimuha Allah, leo Magasa Allah kwa mzee Mbuni, Allah mzee Mwambalata, Allah leo Magasa, wewe leo Magasa, Allah kwa baba Mwambalata, Allah kwa baba Mwambalata, Allah kwa baba Mwambalata, Allah leo Magasa, Allah kwa mzee Mbuni, wewe aljannatu wa naimuha sa'dul lima, twende aljannatu wa naimuha sa'dul lima, Allah wa naimuha, Allah anayo alama, Allah kati ya mabega, Allah anayo alama, Allah mtume rasuli, Allah anayo alama, Allah kati ya mabega, Allah alfaizu man salla ala alhabibi Muhammad. Nam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni moja kwa moja tukiwa ndani ya mji wa Magasa kwa mzee wetu mzee Mbuni almaruf aka mzee Mwambalata. Ni mtume anaswaliwa na Darul Arqam, tuko online TV, tuko mubashara Darul Online, Darul Arqam Online TV, tuko mubashara kabisa ndani ya mji wa Magasa, na hawa wote unaowaona hawa ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ni mamia kwa mamia ya watu wanazidi kumiminika kutoka maeneo mbalimbali, na hata hapo naona kuna piki piki au boda boda inaingia ikiwa imebeba maveterani, akiwepo hapo ndugu yetu Maalim Tabarani, Maalim Mudeke, Maalim nani yule Sadiki, wote wamehudhuri hapa. Hii yote ni kwa ajili ya kummadihi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mzee wetu tumwombee sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe umri mrefu mzee Mwambalata. Nisogelee hapa.
Mzee Mwambalata, wewe unatakiwa upate umri mrefu, tukuombee sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amin.
Nguvu yako hii iendelee kuwepo na kila mwaka uzidi kualika watu, mamia na maelfu ya watu wazidi kumiminika katika mji wa Magasa, lakini bila kukuacha dua maalumu lazima tutakuombea kwa sababu unaihuisha Magasa kwa kumswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Naam. Hebu tuambie lolote ama waambie lolote Waislamu katika hili.
Mimi nataka kuwaambia Waislamu kwanza tuigane kwenye mambo haya ya dini, tuigane. Vikao hivi ni vya dini, vya Kiislamu, watu wote tuwe tunaigana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mimi nimeiga kwa wenzangu, nikaanza nianzishe mambo haya, na ndugu zangu wote nawaambia tushiriki kwanza kidini, tuachane na mambo mbalimbali ambayo yanayohusika katika miji yetu.
Ndio. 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 Mzee wetu Mzee Mwambalata, labda pengine ikitokea mtu kwa siku ya leo anakuambia kwamba usifanye haya mambo, usisome maulidi, unaweza kumjibu kitu gani mtu huyo?
Mimi nitamjibu vibaya sana, si nitamjibu kitu kizuri, nitamjibu vibaya sana tena kwa jina la Mwambalata.
Ndio.
Nitamjibu kwa jina la Mwambalata, nimwambie hapo unachokifanya umefanya Mwambalata.
Ndio. Amefanya Mwambalata.
Amefanya Mwambalata. Hakufanya mdundo.
Hakufanya mdundo, amefanya Mwambalata.
Hakufanya mdundo, amefanya Mwambalata.
Ndio. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba sisi unatuaminisha kabisa kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ameweka maskani katika moyo wako.
Ameweka. Kwanza nilivyoona kifua changu kimepanuka na kichwa changu pale kimepanuka.
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Yani hapo nikiona hata maumivu nilikuwa nayo yanaondoka yote.
Ndio. Kweli Basi wazee mliopo duniani na ulimwenguni kiujumla, mnasikia mzee mwenzenu hapa namna anavyosema.
Yanaondoka yote.
Yeye anasema kwamba bwana, kiasi tu kwamba cha kuwaona wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kifua chake kimekunjuka. Yani kifua chake kilikuwa na saizi ya 22, lakini kwa sasa ni 26. Maanake kwamba bwana hata kama atakwenda kwa fundi kwenda kupima suti, maanake kifua chake hivi sasa kimepanuka baada ya kuwaona tu wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mzee Mwambalata, yeye ana mchezo wake binafsi tofauti kabisa na wachezaji wengine. Yani manake yeye anatikisa kichwa. Hebu jaribu kidogo mzee wetu na ulimwengu kuona. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Hizo ni khasia hizo. La ilaha illallah. Basi mambo mazuri.
Hivi akioni hata
Naam. Basi. Basi hapana neno. Naam. Naam, hii ni naam. Hapa tukiwa ndani ya Magasa mshana mpaka hapo ni kata ya Mrijo hii na wilaya ni Chemba. Kwa hiyo inshallah Darul Arqam, huu ni mkoa wa Dodoma. Huu ni mkoa wa Dodoma. Umeona na neema nyingi zipo huku alhamdulillah. Naam. Na moja kwa moja studioni na ndani ya mitambo ni wako Thabit Ibn Muzammil Abubakar wa Itundu maarufu Ustadhi Ikoi, na hapa tuko kwa ajili ya kummadihi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Haya vijana, jipangeni vizuri kwa habibi ya Muhammad, ya habibi ya Muhammad, ya habibi ya Muhammad, ya karima alwalidaini. Allah, ewe ndugu yangu ninakuhusia, hudhuria hapa utasikia, wakati wote ukikusudia. Ya Allah, mdogo mdogo, Allah Yake Bwana Mtume tumshangilie na tumsalie wetu amini, tumshalieni na tumshangilie. Ah, ah. Leo leo Magasa kwa mzee Mbuni, leo Magasa kwa mzee Mbuni, mzee Mwambalata Mtume kusaliwa, tumshangilie na tumsalie. Allah, ah, Allah, twende twende Magasa. Naam, Al-Fatiha.
الفاتحة أن الله يفتح بخير ويختم بخير ويجعلنا وإياكم من أهل الخير ويؤتي كل سائل ما سأل وكل آمل ما أمل ويرزقنا وإياكم من رزق الحلال ويبارك لنا ولكم في الأهل والمال والعيال ويكفينا وإياكم شر ما تأتي بالأيام والليال ويرزقنا كمال اليقين وكمال الاستقامة وكمال الخشية وكمال المتابعة وكمال حسن الخاتمة ويجعلنا جمعنا هذا جمع مرحوم وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوم ولا يجعل فينا ولا منا ولا معنا ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروم. على هذه النيات وكل نيات صالحة نواها عباد الله الصالحون ونوينا نحن الحاضرين وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. يا صريخ الصريخين، يا غياث المستغيثين، يا مفرج كرب المكروبين، قد ترى مكاننا وتعرف حالنا ولا يخفى عليك شيء من أمرنا وحسبك من سؤالنا علمك بحالنا. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك السميع الدعاء يا رب العالمين. وصلى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.
الله ما ولا عسيمك صلاة الله ما طلع سيما على طه حبيبك مصطفاك أرى يا خير الوجود متى أراك أرى صلاة الله صلاة طلع سيما صلاة الله ما طلع سيماك على طه حبيبك مصطفاك أرى يا خير الوجود متى أراك أرى متى يرى متى يرى فؤادي من علاك علا متى يرى متى يرى فؤادي من علاك tumshangilie متى يرى فؤادي من Fuadi min ulaka kutuonya njia matayur fuadi min ulaka yurwa yurwa mata yurwa fuadi min ulaka ula salatu Allah salatu أجما طلع سماك صلاة الله ما طلع سماك على طه حبيبك مصطفاك رب يا خير الوجود مصطفى. Ni furaha ya kuzaliwa Bwana Mtume, ni furaha ya kuzaliwa Bwana Mtume, ni furaha ya kuzaliwa Bwana Mtume. Ni furaha ya kuzaliwa Bwana Mtume, ni furaha ya kuzaliwa Bwana Mtume. Tumwa kazaliwa, Maka kazaliwa Bwana Mtume, ni furaha ya kuzaliwa Bwana Mtume. Ni furaha ya kuzaliwa Bwana Mtume, ya kuzaliwa Bwana Mtume. Maka kazaliwa Bwana Mtume, Bwana Mtume. Ya kuzaliwa Bwana Mtume, akakimbilia Bwana Mtume, Bwana Mtume, ni furaha ya kuzaliwa Bwana Mtume, akatujia sisi kutuonya njia Bwana Mtume. Ya kuzaliwa Bwana Mtume, tumshangilie Bwana Mtume, Bwana Mtume. Ya kuzaliwa Bwana Mtume, wetu Kurashi ya Bwana Mtume, Bwana Mtume. Ya kuzaliwa Bwana Mtume, Bwana Mtume, Bwana Bwana Mtume, Bwana Bwana Mtume, Bwana Mtu, Bwana Mtume, Bwana Mtu, Bwana Mtume, Bwana Bwana Mtume, Bwana Mtu, Bwana Mtume, Bwana Bwana Mtume, Bwana Bwana Mtume, Bwana. Ni furaha ya kuzaliwa Bwana Mtume, ya kuzaliwa Bwana Mtume, ni furaha ya kuzaliwa Bwana Mtume, ya kuzaliwa Bwana Mtume, Maka kazaliwa Bwana Mtume, Bwana Mtume. Ya kuzaliwa Bwana Mtume, aiwe nusura ila kumwegama Bwana Mtume. Ya kuzaliwa Bwana Mtume, Bwana Mtume, Bwana Bwana Mtume, Bwana Bwana Mtume, Bwana. Leo ni Magasa, leo ni Magasa, ni furaha ya kuzaliwa Bwana Mtume.
Sallu kek faizu man salla ala al-habibi Muhammadin. Bado tuendelee kuwaomba vijana, Na wafuasi wapenzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hebu tunaomba namba zile namba ambazo tuna fahamu zinaweka mipango sawa sawa mbele. Maulana kuhusu Mtume, Maulana lipi tuseme, Maulana kuhusu Mtume, Maulana wanaulizia, Maulana wapi kazaliwa, Maulana nasi twawaambia, na Maulana Maka kazaliwa, Maulana tumwa katolewa, Maulana Twaiban Dagida, Maulana tumwa katolewa, Maulana na akabughudhiwa, Maulana akenda Madina, Maulana kuikuza dina, Maulana wanaulizia, Maulana wapi kazaliwa, Maulana nasi twawaambia, Maulana Maka kazaliwa, Maulana akabughudhiwa, Maulana na akatolewa, Maulana kenda Madina, Maulana kuikuza dina, Maulana ikakuwa sana, Maulana na sikutufikia, Maulana leo Magasa, Maulana kwa mzee Mbuni, Maulana leo Magasa, wewe Maulana kwa mzee Mwambalata, Maulana ni kipenzi chetu, Maulana mzee Mwambalata, Maulana ni kipenzi chetu, na Maulana Baba Mbuni, Maulana wamekuja watu, Maulana toka mbali mbali, Maulana wamemuitika, Maulana Baba Mwambalata, Maulana imewaka nuru, Maulana mji wa Magasa, Maulana imewaka nuru, Maulana mji wa Magasa, Maulana, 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 Maulana ao maadui, Maulana walikimfuata, Maulana Mtume Rasuli, Maulana ili kumwangamiza Maulana buibui mwema, Maulana mlango kajenga, Maulana nayejiwa maga, Maulana mayai kataga, tumwana Maulana tumwa Mokotari, Maulana na Abubakari, Maulana wao wakienda, Maulana kwa nyuma kuona, Maulana tumwa kazaliwa, Maulana tumwa kazaliwa, Maulana twaibandagina, Maulana wanja ametiwa, Maulana machoni yakina, Maulana Daarul Arqam, Maulana Online, Maulana tuko mubashara, Maulana dunia ya shuhudia, Maulana Daarul Arqam, Maulana tuko mubashara, Maulana dunia shuhudia, Maulana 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 kwa mtume Maulana Maulana aina ngamia, Maulana ianze safari, Maulana aina ngamia, Maulana ianze safari, Maulana ya kwenda Madina, Maulana kumzuru Bwana, Maulana anayo alama, Maulana kati ya mabega, Maulana leo Magasa, Maulana kwa mzee Mbuni, Maulana baba Mwambalata, Maulana baba Mwambalata, Maulana chuma hicho, Maulana kutoka Hawaii.
Anayo alama, anayo alama, tumwa anayo alama. Ya habibi ya Allah, hayya hayya ya jamaa, tumsifuni rasuli. Hayya hayya ya jamaa, tumsifuni Muhammad. Hayya hayya ya jamaa, tumsifuni rasuli. Hayya hayya ya jamaa, Allah ametufundisha imani, Mola wetu ni mmoja, sisi sote ikhwani, tumeshika kamba moya. Haya haya ya jamaa, tumsifuni rasuli. Haya haya tumsifu Muhammad ametufundisha imani, Mola wetu ni mmoja, sisi sote ikhwani, tumeshika kamba.
Moya. Haya haya ya jamaa, tumsifuni rasuli. Haya haya ya jamaa, tumsifuni. Ningeliku wala mawa za kushoto na kulia, ningeliruka nikawa ziarani kwa nabia. Haya haya ya jamaa, tumsifuni rasuli. Haya haya ya jamaa, ningelikuwa na mali, ningelizuru Madina, Madina mji mzuri wenye nuru na hekima. Haya haya ya jamaa, tumsifuni rasuli. Haya haya ya jamaa, tumsifuni Maulidi si bidhaa, sisi twasema yafaa, funueni makata. Ibn Taymiyyah kasema haya haya tumsifuni. Haya haya tumsifuni. Tabibu wa moyo wangu, pozo la maradhi yangu, wallahi kula machungu kikutaya uondoka. Haya haya ya jamaa, tumsifuni rasuli.
Allah lipi tuliseme, Allah wanaulizia, Allah wapi kazaliwa, wewe nasi twawambia, wallah Maka kazaliwa, Allah akabugudhiwa, Allah na akatolewa, Allah akenda Madina, twende aljannatu wa naimuha sadulima. Allah aljannatu wa naimuha sadulima. Allah wa naimuha, Allah wa naimuha, Allah wa naimuha, Allah wa naimuha. Allah Maka kazaliwa, Allah akabugudhiwa, Allah na akatolewa,
Akakimbilia pango kuingia, wana adui wakenda, wana kwa nyama kupanda, alijannatu wanaimuha sadulima. Alijannatu Muhammadu Rasulullah Muhammad. Wanatuma kazaliwa Rasulullah Muhammad. Maka kazaliwa Rasulullah Muhammad. Akabughudhiwa Rasulullah Muhammad. Vidole vya tumwa Rasulullah Muhammad. Vilitoa maji Rasulullah Muhammad. Kama mifereji Rasulullah Muhammad. Swahaba wakanywa Rasulullah Muhammad. Leo ni Magasa Rasulullah Muhammad. Kwa mzee Mbuni Rasulullah Muhammad. Jina maarufu Rasulullah Muhammad. Baba Mwambalata Rasulullah Muhammad. Tuma Mukhtari Rasulullah Muhammad. Ana Abubakari Rasulullah Muhammad. Wakati zamana Rasulullah Muhammad. Kwa nyuma kuona Rasulullah Muhammad. Jitu kubwa baya Rasulullah Muhammad. La wanyongele ya Rasulullah Muhammad. La wanyongele ya Rasulullah Muhammad. Swala na salamu Rasulullah Muhammad. Zende juu yake Rasulullah Muhammad. Wetu Mukhtari Rasulullah Muhammad. Alotwiji ya Rasulullah Muhammad. Kutuonya njia Rasulullah Muhammad. Tukawa wabora Rasulullah Muhammad. Akapandishwa mbingu Rasulullah Muhammad. Akamuona Mola Rasulullah Muhammad. Pasi na pazia Rasulullah Muhammad. Mama Mabadi Rasulullah Muhammad. Bila ukaidi Rasulullah Muhammad. Chuchu alishika Rasulullah Muhammad. Huku anadai Rasulullah Muhammad. Mbuzi wa maziwa Rasulullah Muhammad. Vyombo alijaza Rasulullah Muhammad. Vyombo alijaza Rasulullah Muhammad. Muhammadu Rasulullah Muhammad. Muhammadu Rasulullah Muhammad. Sura kukanena.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wa Kiislamu, hapa tuko katika zafa ya maulidi ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama hapa Magasa. Wapenzi wa Kiislamu, zafa ni katika shaa'irillah, zafa ni katika alama za kumwadhimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni ishara ya kwamba watu wa Magasa wana mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kidhati kabisa. Hii ni ishara ya kwamba watu hawa ni watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na ni wakarimu, kwa sababu mtu huwezi kuwaalika watu mbalimbali na ukawalisha vyakula vyako kama si mkarimu.
Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia sakhiyun karibun min Allah, mtu mkarimu yuko karibu na Mwenyezi Mungu, yuko karibu na watu, yuko karibu na pepo, yuko mbali na moto. Kwa hiyo hii ni ishara ya kwamba watu wa Magasa ni wakarimu, wameshika tawi ambalo litaokokota tawi hilo mpaka litawafikisha peponi, kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi wa Kiislamu, zafa kama zafa ni katika shairillah, na kuadhimisha mambo kama haya ni ishara ya kwamba wanaoadhimisha mambo kama haya wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mambo kama haya yanatakiwa yafanywe sana. Kwanza kuna kumtangaza Mtume sallallahu alayhi wasallama. Watu wana mambo yao wanayatangaza ya kiulimwengu, mambo ambayo hayana faida yoyote, mokomamango mbalimbali wanayatangaza ambayo hayana faida mbalimbali. Itakuwaje Mtume sallallahu alayhi wasallam kumtangaza ulimwenguni? Na hizi ni katika njia za kumtangaza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Zafa ni katika njia ya kumtangaza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo shime alaikum, kumtangaza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa njia zote ikiwemo zafa. Magasa leo watu wanaulizana, nyumba pia zaulizana, wanyama pia wanaulizana, kuna nini leo Magasa? Ni kwamba anaadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallama kupitia zafa kama hizi. Kwa hiyo wapenzi wa Kiislamu, mambo kama haya yashikwe ili vizazi vinavyokuja vijue kwamba yuko kiongozi wa Uislamu ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallama, waweze kumwadhimisha, waweze kumtukuza. Haya tuyarithishe, haya tuyarithishe kwa vizazi vyetu. Na kuyarithisha ni kama hivi, kuyarithisha ni kama hivi. Hatuwezi kuyarithisha haya kwa vizazi vyetu kama hatukufanya hivi. Kwa hiyo wapenzi wa Kiislamu, haya si mambo ya kujificha, haya si mambo ya kukua mbali nayo, haya ni mambo ya kuwa karibu nayo sana mno. Ni ishara ya kwamba watu wanaofanya hivi wanaye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyoyo zao. Sasa muogope sana mtu ambaye ana kipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaye moyoni kwake. Kwa hiyo haya mambo yasiachwe, yaigwe. Wazee wa Magasa wamuige mzee huyu kumtangaza Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hii ni ishara ya kwamba Mtume yuko karibu na mzee huyu. Si tumetoka mbali kuja kumzuru Mtume sallallahu alayhi wasallama aliye katika nyoyo za watu wa Magasa, na tumeona kweli Mtume sallallahu alayhi wasallama yuko katika nyoyo za watu wa Magasa. Alama ni hii zafa. Na asubuhi kulikuwa na komamango, kulikuwa na muhadhara mkubwa ambao ni wa kuwakumbuka wazee waliotangulia, na usiku kutakuwa na maulidi ya kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumwadhimisha kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya mambo yafanyike kile kona. Kuna mambo ya kiulimwengu,
Kwa mara ngapi unaweza kuhudhuria na hadhara hii, na ipi tofauti ya miaka ya nyuma labda na ya hapa na miaka ya sasa?
walilahi alhamdu. Ndugu mtangazaji, hii ndo mara yangu ya kwanza kuihudhuria hadhara hii, lakini siku niliyoambiwa hadhara hii nilijikuta nimekubali moja kwa moja. Hii ni ishara ya kwamba moyo wa mzee huyu umejaa Mtume sallallahu alayhi wasallama, na ndio maana tukaitika kwa haraka mno. Hii ni mara yangu ya kwanza, na walilahi alhamdu, nimeiona hadhara ni kubwa, hadhara imependeza, hadhara haina wasiwasi kabisa. Allah amdumishe mzee huyu katika mambo haya mpaka mwisho wa amri wake, ili tuweze kupata faida nyingi nyingi kupitia mambo haya. Naam. Basi wapenzi wa Kiislamu, tunawashukuru sana kwa kushirikiana na mzee huyu kuhusu mambo haya. Tunawashukuru mno. Allah atuwekewekee mzee huyu, Ili tuweze kuyapatapata mambo haya, walillahi alhamdu, na amuongezee kipato chake ili aweze kuyafanya zaidi ya haya, kwa sababu haya mambo ni mambo mazito, mambo ambayo yanataka gharama, lakini ni ishara ya kwamba anajua anachokipata, ndio maana anatoa. Man yarifu almatlub yahqiru ma badhal, anayejua kile kinachopatikana basi anadharau kile anachokitoa. Hawa wazee ni wachache. Allah akuzidishie bwana, twakushukuru sana.
Naam, almaarufu hapa, una lipi la kumwambia Sheikh Badi kwa ujio wake leo katika hadhara hii ya hapa Magasa? Binafsi yeye amesema ni kwa mara ya kwanza. Sasa wewe una lipi la kumwambia Sheikh Badi, na pia vile vile una lipi la kuambia Waislamu Tanzania kwa ujumla na duniani kwa ujumla, wote wanaokutizama muda huu hapa? Bismillah. Jitambulishe kwanza.
Bismillah, mimi naitwa Idi Isa. Mimi naitwa Idi Isa Pangani. Kwa jina maarufu kabisa linaloeleweka hapa wananiita Mwambalata. Lakini mimi nashukuru sana Shehe kuja kutoka Tanga kuja hapa kuja kunisalimia, na kweli ni mara ya kwanza na yeye kuja. Hata mimi nilimwona kwa mara ya kwanza kuja hapa kwa Mdeke, tukasalimiana naye, na haya tuliyoyafanya, mimi najitahidi sana kufanya mambo haya kwa siku zozote kadri inayowezekana, na nawashukuru wakija mashehe, mimi nakubali sana kwenye roho yangu. Walimu wote wakija, mimi nakubali sana kwenye roho yangu, na mashehe wote nawapenda sana, hakuna kitu kingine. Walimu wote, mashehe, mimi wakiwa nikiwaona roho yangu inajisikia vizuri.
Hadhara yako takriban na miaka mingapi?
Inaweza ikawa na miaka 8 na 8.
Tofauti ya miaka ya nyuma na ya sasa.
Miaka ya nyuma ilikuwa ni kiasi kidogo, ikawa inapanda panda inapanda panda inapanda panda inapanda panda, lakini sasa hivi nimefikia kiwango cha wale wenzangu ambao wanafanya madhara zote. Kama ukiangalia Dodoma, hapa kwa Lupinde naona tunakimbiliana, japokuwa na nguvu kidogo, lakini
Ipi siri ya hadhara yako hii? Kwa sababu takriban kwa jinsi ambavyo kwamba mlivyoanza, mlianza kidogo na hivi sasa jinsi miaka inavyozidi kwenda hadhara inakuwa kubwa. Ipi siri ya hadhara hii? Siri kabisa ni siri gani? Hadhara ni siri gani?
hadhara hii siri yake mimi naielewa, na ikija hapa mimi nakubaliana na watu wanayoongea hapa na Waislamu wote wanayokubali, na mimi wamenikubali kuwa hii hadhara ni kubwa, na imekuwa ni kubwa, imekuwa ni kubwa na imefahamika kidogo. Ndio, na shukurani naomba iendelee, na wa makatibu, maimamu, walimu wenzangu wadogo wote tunashirikiana nao, hawanitupi mbali, inakuwa tunakuwa nao pamoja. Asante.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmadu wa nasta'inu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Ndugu zangu, tuko kwenye leo alhamdulillah siku ya Jumamosi, tuko kwenye hadhara ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye mji wa Magasa, kijiji cha Magasa, kata ya Mrijo. Alhamdulillah, kwenye nyumba, kwenye mji wa mzee wetu Mzee Mbuni maarufu Mzee Mwambalata. Ndugu zangu, mzee huyu utaona namna gani alivyokuwa amejitoa kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ametualika, ametufuata mpaka majumbani, ametufuata mpaka Dodoma, amefuata watu mpaka Tanga kwa ajili ya kualika watu waje kushirikiana kumtangaza na kumwadhimisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mzee huyu ni mtu wa bidii, lakini jambo hili ameliweka kwenye moyo. Kwa hiyo ametushirikisha kwenye kheri hii ya kumtangaza Mtume. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, kama unavyoona watu wapo kwenye zafa. Zafa ni moja katika namna ya kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu mwenyewe anaeleza kwamba zafa ni sehemu ya dhikri. Unaona Mungu asema inna fi khalqi samawati wal ardh wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayati li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubi wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh rabbana ma khalaqta hadha. Utaona kwenye aya hii kwa haraka haraka ndugu yangu Utaikuta zafa. Zafa ni watu wanamtaja Mwenyezi Mungu kiubavu ubavu kwa kusimama kama hivi. Kikubwa Mwenyezi Mungu inshallah atupe baraka za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mimi hapa ni mwenyeji, ameongea shehe wangu inshallah maneno mengi inshallah.
Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad rabbi salli alayhi wa sallim. اللهم أثبنا بمحض فضلك وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم وما صليناه على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وأوصل اللهم ذلك الثواب مثل ثواب ذلك إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وسائر الأنبياء والمرسلين وعلى عباد الله الصالحين ووالدينا وأولادنا وإخواننا وأخواتنا وأمامنا وأماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأجدادنا جداتنا ومشايخنا وأصحابنا ومحابنا وأهل ودنا ود آبائنا وذوي الحقوق علينا من أصانا بالدعاء ومن أصان علينا وظلمنا وأصان عليه أو حاطر بشفقة قلوبنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وإلى من قرأنا لأجلهم خاصة الشيخ عيد. اللهم اغفر له وارحمه في الجنة. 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 اللهم اجعل ثواب ما قرأناه فداء له من النار وفكاكا له من النار ومن أهوال يوم القيامة ومن عذاب القبر. اللهم اغفر لهم وجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا وبهم يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. وصلوا وسلموا على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفاتحة. اللهم اجعل قبورهم رياضا من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرا من حفر النيران. وصلوا وسلموا على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam, ndugu zanguni, shughuli hii ni ya kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mtume ambaye kazungumzwa katika Qur'ani ya Mwenyezi Mungu pale aliposema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwan simahum fi wujuhihim min athari sujud. Naam, ndugu zanguni, mwenye shughuli hii anataka atoe tamko la shughuli yake, atuambie anaonaje Zafa, imeendaje, imeenda salama au hakuna amani, kuna amani? Naam. Katika shughuli hii wamehudhuria watu wengi, miongoni mwao wamehudhuria mashehe kutoka Tanga, kuna Sheikh Badi, kuna mashehe mbalimbali kutoka Dodoma, kuna mashehe mbalimbali kutoka Dar es Salaam, kuna makari kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa kweli tuna furaha kubwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Shughuli hii inaenda vizuri na alhamdulillah tunaona watu wameitika kama tunavyoona nchi yetu ya Magasa, katika jiji letu la Magasa watu wameitika.
Leo nuru imeshuka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tusikie tamko la mwenye shughuli naye anasemaje, anatuambiaje katika shughuli hii.
Salamu. Salamu.
Kitambulisho nitaona unatoka wapi na vipi hadhara hii umeionaje?
Naitwa Raimu Idi Pangani kwa jina maarufu Mwambalata. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwamba shughuli hii ni kama inavyojionyesha, shughuli ni nzuri, imependeza, kwamba mwakani insha Allah tena paongezeke zaidi juu ya hapa, na waalika wote wahudhuria ndani ya shughuli hii wawepo, Mufti wa Tanzania awepo pia insha Allah, Mungu akipenda, insha Allah tukiweko salama, basi afike katika hadhara hii ya Magasa, kijiji cha Magasa, wilaya ya Chemba, kata ya Mrijo. Basi pia naishukuru hata Tanzania amani inapatikana. Jazakallahu khaira wa salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Hadhara hii takriban na miaka mingapi?
Ina miaka zaidi ya miaka 15.
Na miaka
15.
zaidi ya 15.
Ndiyo.
Ipi tofauti ya miaka ya nyuma na miaka ya sasa, au kwa mwaka huu hadhara umeionaje?
Hadhara inazidi kupamba moto. Hadhara ilianza kidogo na sasa hivi ishakuwa kubwa. Hadhara ni nzuri, imependeza, imepambwa kweli kweli. Ndiyo.
Sasa tunaona hadhara hii jinsi miaka inavyozidi kwenda ndio watu wanaongezeka zaidi.
Ndiyo.
Unaona kuna siri gani katikati hapo?
Siri ni kubwa, kikubwa ni kuwaalika Waislamu wote pamoja na ambao sio Waislamu basi wahudhuria katika hadhara hii. Ndiyo.
Ndio. Nakushukuru sana.
Asante sana. Amen.
Bismillah. Bismillah, iko live tayari.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamu warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, jambo kama tunavyoona hivi, tuko na mashangazi zetu. Walillahi alhamdi, wako na furaha kubwa kweli. Haya ni mahaba ya kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu tuwasikie nao wamelipokeaje hili na wanaonaje katika shughuli hii. Karibu.
Tambulishe afu salamu.
Asante sana. Kwa jina mimi naitwa Zanara Isa Pangani. Nashukuru sana hii hadhara hii kuisherekea kina mama tumeipokea sana kama sisi mashangazi na kaka yetu anaitwa Mwambalata. Asante sana. Mahabe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunayependa sana. Asante sana.
Umezaliwa wapi?
Nimezaliwa hapa hapa Magasa.
Katika mji huu kuna hadhara ngapi?
Tangia tumeanza
Hadhara ngapi zinasoma katika kijiji hiki cha Magasa?
kwa vile mimi nakujaga hadhara hii, mimi naendaga wapi? Nimeolewa nani Kimeji.
Wapi?
Kimeji huko.
Kimeji.
Kimeji ya Izava huko wilaya ya Segala, atikata ya Segala, wilaya ya Chamwino.
Sasa mwaka jana ulihudhuria hadhara hii, ndivyo? Ipi tofauti ya mwaka jana na mwaka huu?
Tulikuja mwaka huu nimeona mabadiliko ni makubwa sana, naomba tena iendelee vizuri sana.
Na lipi la kuambia Waislamu wa Magasa na Tanzania kwa ujumla? Kutizama muda huu.
Nawaambia Waislamu wa Magasa tujitahidi hadhara hii iwe kubwa na tuiboreshe sana kwa ajili ya mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah.
Ana vipi shangazi, unatuambiaje na wewe? Naona una furaha kubwa kuwasalimia na kuisalimia Tanzania.
Naam, naam, naam.
Unapoongea hapo unasikilizwa na Tanzania nzima. Karibu shangazi.
Inshallah. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa Rehema Isa Pangani. Nashukuru sana kwa hadhara hii, napenda iendelee kwa amani na salama. Inshallah.
Naam, naam, bila kumsahau shangazi yetu mpendwa. Huyu ni MC katika kijiji hiki, ni MC. Inshallah, hebu tumsikie naye anasemaje naye.
Tambulishe.
Kwa majina kwamba naitwa Zuhura Hassani Masare, ni mkazi wa hapa Magasa, nimesomea shule hapa Magasa. Kwa mhadhara huu wa mheshimiwa wetu, ina maana kwa jina maarufu anaitwa Mwambalata, na ushukuru na tumeupokea. Na wageni wote najua tutakuwa pamoja, tutakaribiana na mheshimiwa wetu huyu hapa anaitwa nani jamani? Ehe, Raimu ambaye ndio wenye shughuli, na huyu pia ni shangazi yangu, ndio wako shirika moja. Asante.
Na vipi unawaambiaje wana Magasa?
Wana Magasa, kina mama wote tuingie madrasa ili tuonekane kwamba yani tuko juu Na madrasa hii naitakia kila laheri na Mungu aibarikie sana. Asante.
Magasa nyewe ni wapenzi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndiyo.
Una lipi la kuwathibitishia Watanzania wanayekutizama?
Watanzania wote ninayowathibitishia kwamba kwa Waislamu wote tuingie madrasa, tuende kuswali, maana hiyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ngazi ya kwanza na ibada pia. Asante.
Mchanganyi alama alhuda, alama alhuda, alama mchanganyi alama alhuda, alama alhuda, alama ila jabalini alama alhuda, alama alhuda, alama kenda mchanganyi alama alhuda, alama alhuda, alama ila jabalini alama alhuda, alama alhuda, alama ya Nabi Allah, ya Karim Allah, ya Rasul Allah, ya Karim Allah, ya Salatullahi ala al-hadi Habibu Rasuli Muhammad. Salatullahi ala al-hadi Habibu Rasuli Muhammad. Allah Wakari kenda mchanganyi Rasulallah Habibu Rasuli Muhammad. Allah ala al-hadi. Wakari we akazaliwa Maka Rasulallah Habibu Rasuli Muhammad. Allah ala al-hadi Rasul Salatullahi ala.
Nampenda sana wetu amini aliyepandishwa mbinguni kakwea, kamuona Mola pasina pazia, pasina pazia, liendalo vema mfano wake ni kama jahazi baharini, iendalo vema, iendalo vema, iendalo vema, iendalo vema, iendalo vema, mfano wake kama jahazi baharini, kama jahazi baharini, kama jahazi baharini. Twende Nabii Allah, Allahu ya Nabii Allah. Faizu man sallama salama salama ya Ibrahima, salama wa salama, oh salama, lipi tuseme salama ya Ibrahima, ama salama Allah salama ya oh salama, twende Magasa ya Ibora kwa mzee Mwambalata ya Ibora Aba Tumwakazaliwa wote wakazaliwa, oh salama tauba salama salama ya Ibrahim, oh salama ya Ibrahim, kwa baba Mwambalata Mzee Mbuni, we salama twaomba salama salama ya Ibrahima, salama twaomba salama salama ya Allah salama Allah salama Allah salama Allah salama. Hebu itikieni kwa sauti zenu, we salama twaomba salama salama ya Ibrahima, salama twaomba salama salama ya we salama tumwa Mukhtari, salama na Abubakari, salama twaomba salama salama ya oh salama wao wakienda salama kwa nyuma kuona, waomba salama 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 tumwa kazaliwa, salama twaiban dahina, salama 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 wewe salama wanjametiwa, salama machoni yakina, salama oh salama oh salama tumwa kazaliwa, wewe twaiba njagina, wewe wanjametiwa, wewe machoni yakina, wewe haiwi nusura,